Katika jina la Yesu.
I am here with the word of God to you.
Nimekuja na neno la Bwana
Henceforth, everything about you will make noise.
ya kwamba kila kitu kukuhusu kitapiga kelele.
May you receive something that makes noise.
Tupokea kitu ambacho kitapiga kelele.
May you receive something that makes noise.
Pokea kitu ambacho kitapiga kelele.
Receive money that makes noise.
Pokea pesa ambayo itapiga kelele.
Receive prosperity that makes noise.
Pokea kufanikiwa ambako utapiga kelele.
Receive a wife that makes noise.
Pokea bibi ambaye atapiga kelele.
Receive a husband that makes noise.
Pokea mwanaume ambaye atapokea kelele.
Receive university that makes noise.
Pokea chuo kikuu ambacho kitapiga kelele.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I hear a sound.
Nasikia sauti.
One day Elijah told Ahab the king,
Siku moja Eliya akaambia Ahabu mfalme wa Israeli,
king of Israel, according to the book of 1 Kings chapter 18 verse 41,
kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ya kwamba mfalme,
the king, arise, go, eat and drink,
ya kwamba enda ukule na unywe,
because I see an abundant
kwa sababu naona kwa wingi, nasikia sauti kubwa ya mvua.
sound of rain. I can hear a sound.
Nasikia sauti.
This ministry is going somewhere.
Nasikia sauti, huduma inaenda mbali.
This ministry is going somewhere.
Hii huduma inaenda mbali.
Ay, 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 ay. This church is going somewhere.
Hii huduma inaenda mbali.
I see enlargement. I see expansion.
Naona kupanuliwa.
I see more people come into the church.
Watu wengi wakija kwenye ibada.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I see branches.
Naona
I see branches coming into the church.
Naona kanisa mingi zikifunguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I see branches.
Naona makanisa mengi.
I see a lot of pastors being raised from this church.
Naona makanisa mengi kutoka kwenye hili kanisa.
This church is going to make noise.
Katika jina la Yesu. Kwa sababu hii kanisa itapiga, hii huduma itapiga kelele.
This church is going to make noise. Noise.
Yes.
Everybody will talk about this church.
Watu wataongea kuhusu.
I see strong anointing coming upon the church.
Naona upako mkubwa.
I see strong prophetic grace coming upon the church.
Naona ukamilifu.
I see strength and a very strong healing anointing
Naona upako ambao si wa kawaida.
coming upon the church.
Upako ambao si wa kawaida wa uponyaji.
And this healing anointing, it will make noise for the church.
Hii upako itapiga kelele
For many people to enter into the church.
ili watu wengi wakaingia kwenye kanisa.
May the church receive anointing.
Watu wakapokea upako.
Anointing that make noise.
Upako ambao unapiga kelele.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The anointing of the church will never be quiet again.
Ile upako wa kanisa utapiga.
Anything about the church will never be quiet again.
Upako wa kanisa hautanyamaza tena.
The anointing upon our Father will never be quiet again.
Upako juu ya mtumishi wa Mungu hautanyamaza tena.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shout, my blessing will never be quiet.
Anasema ile huduma,
My blessings will never be quiet.
baraka zangu hazitanyamaza.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
My blessing will make noise.
Baraka yangu itapiga kelele.
My name will make noise.
Jina langu litapiga kelele.
The name of my children will make noise.
Majina ya watoto yangu itapiga kelele.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
My prophetic ministry will make noise.
Yaani huduma yangu ya kinabii itapiga kelele.
My healing ministry will make noise.
Huduma yangu itapiga kelele.
My music ministry will make noise.
Huduma yangu ya uimbaji itapiga kelele.
Whatever I can do better, it will make noise.
Kila kitu ambacho naweza fanya kitapiga kelele.
Anything that we can do better, it will make noise.
Kila kitu ambacho naweza fanya kitapiga kelele.
Shout yes!
Shangilia yes.
The church has received something
Yaani kanisa limepokea kitu
that is not a quiet time.
ambacho si cha kunyamaza.
The church has received something that is not a quiet time.
Yaani kanisa imepokea ambacho si kile cha kunyamaza.
Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Ghost, Holy Spirit.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Very soon, our Father's name will make noise.
Oh, hivi karibuni yaani majina itapiga kelele.
The name of our Father will make noise.
Jina la mtumishi wa Mungu litapiga kelele.
Daddy, I see a big maize farm.
Yaani Ninaona mtumishi wa Mungu. Yaani naona shamba kubwa ya mahindi.
And that maize farm
Na hiyo shamba ya mahindi
is due for his harvest.
ni kwa sababu iko tayari kuvunwa.
But it's a bushy farm.
Lakini imeshikana sana.
And all of a sudden,
Na kwa ghafla naona mtu ambaye anatoa magugu, anatoa magugu kwenye shamba.
I see a man weeding the farm, or a man clearing the bush.
Yaani mtu anakata ile kushikana.
And the Lord is saying, the church used to be hidden,
Na Mungu anasema yaani kwamba kanisa ilikuwa imefichwa, lakini sasa
but now I am taking the church from hiding.
nimejipeleka mahali juu.
I am taking the church
Nimechukua kanisa
to its shine. So the church is going to shine.
itang'aa, ya kwamba kanisa itang'aa,
The church is going to be mega.
kanisa itakuwa kubwa,
Because the maize farm that I am seeing is a very big farm.
kwa sababu ile shamba ya mahindi ninaona ni shamba kubwa sana.
The reason why God or Holy Spirit brought me here today is because of you, your ministry.
Sababu Mungu alinileta hapa kwa sababu yako na huduma yako.
The Lord is saying, my son, my servant
Mungu anasema, yani mtumishi wangu anahitaji msaada.
needs help. So go there
Kwa hivyo enda pale na umpe msaada.
and grant him help. Because he has been hiding for a long time.
Imekuwa ngumu, amekuwa akingoja kwa muda, lakini wakati wangu wa kumuinua
But it's time for you, for me, to bring him up from every hidden place.
kutoka mahali chini atang'aa.
And that maize farm
Na hiyo shamba ya mahindi ni hili kanisa.
is this church.
Ni hili kanisa.
Very big farm.
Ni shamba kubwa, ni shamba kubwa.
Very big farm. It used to be bushy.
Ni ilikuwa imeshikana sana, lakini kwa sauti ya Mungu
But the power of God has cleared all the weeds.
imefungua kila mahali kulikuwa na magugu.
And for that reason, the nation Kenya
Na kwa hiyo sababu nchi ya Kenya
is going to see this church.
itaona hili kanisa.
Horrible. Jesus.
Jesus.
Libanos. Likabahanda. Henceforth,
Oh, Jesus. Kuanzia leo maisha yako haitakuwa vilivyo tena.
your ministry and your life will never be the same. You are coming out from every hidden place,
Unapokea neema ya kusonga, unakuja juu.
and you are coming on top. Receive this oil.
Pokea haya mafuta, pokea haya mafuta.
No more struggle.
Hakuna kuteseka tena,
No more struggle.
hakuna kung'ang'ana tena, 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 kwa sababu baba yetu na mama yetu, hakuna kung'ang'ana
No more struggle. No more struggle. No more struggle. No more struggle. For our father and for our mother. No more struggle for the church.
kwa kanisa, hakuna kung'ang'ana kwa kanisa,
No more struggle for the church. No more struggle for the members of this church.
hakuna kung'ang'ana kwa washirika wa hili kanisa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I see cars.
Naona magari,
A lot of people are going to have their own cars.
naona watu wakipokea magari katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. A lot of weddings are going to be officiated in this church.
Na kuna harusi mingi ambazo zitafanyika
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The nation Kenya is going to
Nchi ya Kenya itaongea kuhusu hili kanisa.
There is a sound.
Nasikia sauti.
There is a sound.
Nasikia sauti.
Oh, a
Nasikia sauti.
Here. Hey.
Receive.
There is a sound.
Nasikia sauti.
Hey.
Pokea Pokea upako.
A sound. A sound.
Nasikia sauti.
A sound.
Nasikia sauti.
Receive power.
Receive.
Yes. In the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
By the power of the Holy Ghost, your life will never be the same.
Kwa ile nguvu ya Roho wa Bwana, maisha yako yatakuwa ilivyo tena.
Sister, my sister, receive anointing, power, grace in the name of Jesus.
Pokea sasa. Pokea upako. Pokea upako. Pokea upako katika jina la Yesu.
Yes.
Pokea in the name of Jesus.
Jesus.
Pokea upako.
Receive.
Pokea.
My sister.
Pokea.
Hey.
Pokea.
Malaba.
Bana santala.
Likahaba.
Okosiende.
The Lord is saying, I will make you.
Mungu anasema nitakufanya.
I will make you laugh. I will make you laugh. I see a laughter in your mouth because something great is coming.
Nitakufanya upendwe. Nitakufanya katika jina, kwa sababu kitu kikubwa kinakuja.
Something miraculous is coming.
Something big is coming.
I see a breakthrough.
Kuna breakthrough inakuja.
I see a door open for you.
Kuna mlango ambao umefunguka, na huu mlango utafanya ucheke katika jina la Yesu.
And this door will make you laugh. In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu za Bwana na Roho wa Bwana, hakuna kulia tena.
No more crying. Time to laugh.
Hey, receive now.
Time to laugh is today.
Pokea sasa.
A time to laugh is today.
Na wakati wa kucheka ni sasa.
A time to laugh is today.
Wakati wa kucheka ni sasa katika jina la Yesu, kwa ile nguvu ya Roho.
In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost.
Watola bagandelele mosetele kosagandalama moseketelele kosikala magandelele yanda.
Mommy, you are blessed. Live here. Your children will be blessed.
Oh, watoto wako wamebarikiwa, utaishi miaka mingi, hautawahi paralyzed na adui katika jina la Yesu.
You will live long. You will never be paralyzed by the enemy. In the name of Jesus. Lekapa.
Oh, landa zabagande oh kosiendalama pasantelele kokosekalabagande malando koseketelele kosa.
Latubagianda. Likabarobosianda. Hey! Anointing. Mommy, receive. Bless.
Pokea, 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 pokea baraka, pokea baraka sasa.
Lekapa. Ayaba. Blessing is written out to you. The blessing is written out to you.
Baraka imeandikwa kwako, pokea.
Receive. How about the Lord is saying, what fought you
Bwana anasema ambacho kilikuwa kinakuangalia
can never fault your children.
haitapata watoto wako.
The struggles that you went through,
Ile ambacho Mungu anataka kufanya,
your children will never experience the same.
shida ambazo ulipitia watoto wako hawatapitia katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Yes Bwana, pokea, pokea utulivu, pokea pumziko, pokea nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Receive rest. Receive in the name of Jesus. Thank you.
Jesus.
Thank you, Daddy. Hey!
Pokea,
Ah!
pokea.
Liba.
Rokatalabagandele. Oh, santalabagandele
Lift up your two hands unto the Lord.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Lift up your two hands unto the Lord.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Wherever you are standing, lift up your two hands unto the Lord.
Mahali umesimama, inua mikono yako kwa Bwana.
Hey. Hey. Something is changing.
Kuna kitu kinabadilika.
Something is changing.
Kuna kitu kinabadilika.
My life is changing.
Maisha inabadilika.
Your life is changing.
Maisha yako inabadilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everything about you
Kila kitu kukuhusu kinabadilika.
will make noise.
Itapiga kelele.
Lift up your three hands.
Inua mikono yako vizuri. Katanuzo kotiande.
As we have lifted our hands unto the Lord,
Jinsi ambavyo tumeinua mikono kwa Bwana, tunasema kwa Bwana, Roho wa Bwana,
we are saying to God, Holy Spirit, bless me with something that make noise.
nibariki na kitu ambacho kitapiga kelele.
Bless me with something.
Nibariki na kitu, nipatie kitu ambacho kitapiga kelele.
Give me something that makes noise. Bless my children with something that makes noise.
Nibarikie watoto na kitu ambacho kitapiga kelele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Bless Me with something that makes noise.
Nibariki na kitu kitapiga kelele.
Come on, open your mouth, talk to God.
Oh, ambia Mungu, nena na Bwana.
Open your mouth, pray.
Oh, nena na Mungu, omba.
Pray.
Omba.
Let Holy Ghost hear what you are saying.
Wacha Roho wa Bwana akasikia unachosema.
Let Holy Spirit hear what you are saying.
Wacha Roho wa Bwana akasikia unachosema.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I am
Aya ndoseke.
I can't hear you.
Ah, sikusikii.
I can't hear your sound.
Sikusikii.
Somebody begin to produce a sound.
Sikii moto. Oh, anza kutoa sauti.
Begin to produce a sound.
Anza kutoa sauti.
Begin to produce a sound.
Anza kutoa sauti.
That Father, I am tired.
Anza kutoa sauti.
God, I am tired.
Ya kwamba Bwana nimechoka.
I need something that will make noise.
Ninataka kitu kitapiga kelele.
I need something that will make noise.
Ninataka kitu kitapiga kelele.
I have been quiet for so long.
Nimekuwa nimenyamaza kwa muda mrefu.
The kind of money
Nataka pesa
that gets into my hands is a quiet type.
ambazo zinapiga kelele. Nataka pesa
It cannot cater
ambazo sio za kunyamaza.
for my children, for my accommodation, my children's school bill.
Ambazo kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa sababu ya watu wengine.
Bless me with money that will make noise.
Nibariki na kitu ambacho kinapiga kelele.
Talk to God.
Naongea na Mungu.
Produce sound.
Oh, anza kutoa sauti.
Produce a sound right now.
Anza kuomba kwa sauti sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray.
Pray now.
Pray.
Omba sasa.
Pray.
Omba sasa.
Libadabada.
Katosele kosa gandara bagandelele kose karabaganda.
Hey, yatobados, yandilibiasa. Hey, yababababababa.
Marando kose ketelele kose karabaganda.
Yantabaraba, santolibiantelibianta.
Marando kose ketelele kosagande.
Kabados, santilibiantabada.
Kosaganda mama mama yandara ketere yanda.
Yes, Lord. Yes, Lord. Bless your church.
Oh, siere kayande koseka.
Bless your church. Give the church anointing.
Ya unaomba upako, pea watu wako ambao inapiga kelele.
Holy Ghost, give your church an anointing. Anointing that makes noise. Anointing that makes noise.
Upako ambao unapiga kelele.
Anointing that makes noise.
Upako ambao unapiga kelele.
That will bring your church to a light.
Upako ambao unapiga kelele. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let your church possess an anointing that makes noise, so that it will bring your church to a lamplight.
Wacha kanisa lako Bwana likapiga ambayo inapiga kelele, ili watu wako wakaweza kuendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
Yesu Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
We need it. We need it.
Tunahitaji. Tunahitaji.
Bless the church.
Tunahitaji.
Bless the church.
Bariki kanisa.
With the anointing. With the prophetic anointing.
Bariki kanisa na upako wa unabii.
With the healing anointing.
Na upako wa uponyaji.
With the miracles anointing.
Na
With the deliverance anointing.
upako wa kukomboa.
Signs and wonders anointing.
Oh, miujiza ikafanyika kanisa lako, ambalo itafanya kanisa lako ikuwe na kelele katika jina la Yesu.
That will make your church. That will make your church. Hey, have noise. In the name of Jesus. Yes, Lord.
Yes Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Anoint your servant.
Upako juu ya mtumishi.
Your servant with some oil that will make noise.
Upako juu ya mtumishi na mafuta ambao itapiga kelele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray.
Oh, tuombe.
Talk to God.
Oh, tuombe kwa Bwana.
Talk to God.
Ambia Bwana, sikusikii ukiomba.
I can't feel you at all. I can't feel you at all.
Sikusikii ukiomba.
I can't feel you at all.
Sikusikii ukiomba.
Open your mouth.
Inua sauti yako.
Pray.
Omba Bwana.
Come to God.
Ambia Bwana.
Come to Him.
Kimbia kwa Bwana.
Libados.
Oh, yandala baganda. Oh, setala baganda.
Yabadabadabadaba. Yantilo batikata.
Oh, seketelelele kosaganda.
Lebaro basiandalaba.
Makala bagandelele yanda.
Le yandabadabadaba.
La bagandelele yanda la.
Likabababadaba.
Oh, seketelele yanda.
Le yandabadabadaba.
Makala bagandelele yanda.
Le yantobados yandilibianda.
Oh, siere karabagande.
Likabadabados yakata.
Masetelele kosaganda la.
Liyantabarakato yanda.
Ayantala bagandelele tolaba.
Liyantabadabos yandilibianda.
Masatala bagandele yanda.
Yabadabadabadaba. Yabadabadabadaba.
Oh, koseketelele.
Yabadabadabadaba.
Mayantala baseka.
Yabadabadabadaba.
Oh, sekarabaganda.
Yabadabados yandaraba.
Makateketelele kosaganda.
Likababadabadaba.
Makala bagandelele yanda.
Yantabadabadaba. Yantabadabadaba.
Oh, osagandala bayande.
Likatalabados yanda. Yantabadaba.
Yetelele kosekaraba.
Yandikabados.
Marandala bagandelele kosekarabaganda.
Yandabadaba. Yantabadaba. Yantabadabos yanda.
Ekosagandala bayanda.
Yandikabados yanda.
Oh, sierekarabaganda. Makatagandala bayanda. Makareketelele yanda.
Yes, Lord.
Masetelele kosagandala bayanda.
Holy Ghost, bless your church.
Ndiyo Roho wa Bwana, bariki kanisa, bariki kanisa, bariki kanisa na baraka, baraka ambayo inapiga kelele.
With something that makes noise. Bless your church with anointing that makes noise. Bless your church with prosperity that makes noise. Bless your church with prosperity that makes noise.
Oh, sakarabaganda,
In the name of Jesus.
Bless your church with a building that makes noise.
Osekarabaganda. Osagandaraba.
Bless your church with congregation that makes noise right now.
Marakatagandarabaganda. Oh, sekarabaganda.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
By the power of the Holy Ghost.
Rabagande. Kuna nguvu ya Roho. Kuna nguvu ya Roho.
Pray, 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 pray.
Radosa. Makarado ketereanda. Makarabaganda. Omba. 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 Omba.
Yes, Lord.
Oh yes, Lord.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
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 Pray.
Omba.
Ayabada.
Oh, kalabakande.
Holy Ghost, talk to him.
Roho wa Bwana.
The Holy Ghost, I need something.
Roho wa Bwana. Onega na yeye.
I need a blessing.
Nahitaji kitu.
I need an anointing that makes noise.
Nahitaji baraka. Nahitaji upako ambao utapiga kelele.
That makes noise. That makes noise.
Nahitaji upako ambao utapiga kelele. Baraka.
Mantorobo.
Randoko seketereanda. Marandoko seketereanda. Oh, sekerele kosa. Marende kosa kande. Marabakatara baganda. Oh, sekarabagande. Etarabagandere. Oh, sakarabaganda. Maratakanderebosi. Endosarabaganda. Makateketereanda. Oh, riatarabaganda. Makarabagandere. Marandoko seketereanda. Oh, sarabaganda. Makateketereanda.
The mighty name of Jesus, by the power of the Holy Ghost,
Oh, sakarabaganda. Oh, kwa nguvu ya Roho. Okosaka makakarabaganda. Endelekosakanda.
release grace above grace that you make noise for your church in the name of Jesus.
Oh, achilia kitu. Oh, baraka ambayo inafanya katika jina la achilia.
Release glory, release power, release anointing for the church, unto the church that you make noise for the church.
Oh, tunahitaji upako. Oh, ambao utapiga kelele kwa kanisa.
Hey, that you make noise for the church.
Upako wa kanisa kubwa.
Hey, I am poor.
Oh, tunahitaji upako.
That will allow the church to begin to make noise in the mighty name of Jesus.
Randarakatara. Oh, sekarabaganda. Oh, seketerere arabaganda.
The church has been quiet for a very long time. It is time, God, for you to bring the church to a limelight.
Oh, rimasa. Baraka, oh God.
Hey, for everyone in this nation to know and to talk about your church in the mighty name of Jesus.
Unataka ile kanisa. Oh God. Katika jina la Yesu.
By the power of the Holy Ghost.
In the power. Katika nguvu za Roho.
The mighty name of Jesus.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Pray.
Omba, omba, omba.
Pray. Don't keep quiet. Don't keep silent. Don't remain silent. But rather pray that Father, bless my children with a blessing that make noise.
Usinyamaze. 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 Oh Bwana, nibariki watoto. Bariki watoto.
In the name of Jesus.
Bariki watoto.
Bless my children with blessing that make noise.
Oh, bariki watoto. Na baraka ambayo inapiga kelele. Oh my God.
Bless my life.
My God.
Bless me with a job that makes noise.
Bariki maisha.
Bless me with a job.
Oh, ambayo inafanya kelele.
Bless me with a business that makes joy.
Bariki na biashara ambayo inapiga kelele.
That makes noise. That makes noise.
Nibariki. Oh my God.
Bless me with a business, with a job that makes noise in the name of Jesus.
Ambayo inapiga kelele. Nibariki na biashara ambayo itapiga kelele katika jina la Yesu.
International business, international jobs, give me international opportunity, international ministry.
Nibariki na biashara. Nibariki na biashara. Nibariki na kazi ambayo itapiga kelele, ambayo watajua.
Hey, let me be known. Hey, Bada. Hey, yeah, Barakata.
Rakosana ende kantaraba masandere kosaganda kosakandereba akarabaganda osekarabaganda marando koseketereyanda.
Hey, Manto Barianda. Hey, Yandabaraba. Hey, Barakata. Hey, Yandabaraba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Yes, Lord. Hey, Baba.
Ekarabaganda marando kosekete oh sakarabaganda mayandere ketere bogosia marindarakata o sakarabaganda o seketele yandaraba o sekarabagandere kosa mayandoro koseketele yanda malando koseketele ya o sakarabaganda.
Yandabaraba, Sandabaraba. Hey, Yandabaraba, Yandaraba. Yandabaraba, Yantaraba. Yandabaraba, Yantaraba. Yandabaraba, Yantaraba. Yandabaraba, Sandaraba. Yandarabo. Lekabayanda. Yandabaro. Lekababa. Yandabaraba. Pray. Don't get tired. Don't get tired easily.
Omba, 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 omba.
Hey, Yabaro Shanda.
Ekosaganda.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
You have struggled for a long time.
Oh Bwana, tumeteseka, tumeng'ang'ana Bwana, tumeng'ang'ana.
Today, hey, may the Lord Almighty God, by His power, deliver you from struggles in the name of Jesus.
Oh, kuna nguvu, kuna nguvu ndani yako katika jina la Yesu.
By the power of the Holy Ghost, pray, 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 pray.
Oh, na ile nguvu ambayo inafanya nguvu ya Roho katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Naomba, omba, omba.
Lay.
Kandere kosarabaganda. Maradoko seketerere kosa. Marandara katarabagande. Emaganderere koseka. Rentara kosakatara bagande. Mayandoko seketerere yanda. Oh, ramakandere kosaganda.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo kayande.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, Baba. Holy Ghost.
Oh, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana.
Holy Spirit. Holy Ghost. Holy Spirit. Holy Ghost. Yes, Lord. Perform your way.
Nibadilishie, nibadilishie, nibadilishe maneno, nibadilishe maisha, nibadilishe mali.
Perform your way. Perform your way. Perform your way. Give it to your church. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Let this church begin to make noise.
Wacha leo hii, wacha ikaanze kufanya kelele, wacha ikaanze kufanya kelele katika jina la Yesu.
Begin to make noise. Yes, Lord. Holy Spirit, you are not a quiet type.
Roho wa Bwana, oh, wewe sio mnyamavu.
So ask that be given to the church.
Oh, wewe sio mnyamavu kwa kanisa.
And never allow this church to be quiet again.
Oh, usiruhusu kanisa ikakaa kwa unyamavu, ikakaa kwa unyamavu.
To be quiet again. In terms of everything, let the church begin to make noise.
Oh, usiruhusu kanisa wacha ikaanze kufanya kelele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Lakata baganda, edo salabaganda, makara doko sekete, magandere yanda, randoko sekete. Oh my God.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Hey, Jesus. Jesus. Oh God. Ah, shalabaganda. Edoko saganda.
Oh.
Bwana.
Ah.
Ah, katalaba.
Lift out your two hands.
Eko saganda.
Ah.
Kosaganda la maseketele yanda. Oh, ramashande koseketele boko saganda. Oh, salabagande. Marandala bagande kosaganda la baganda.
Lift.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Kosaganda la maseketele yanda. Kosaganda la mayanda. Oh, Jesus.
Lift up your two hands.
Inua mikono yako miwili.
So, some people, they are going to receive a job that will make noise.
Kuna watu watapokea kazi ambazo zitapiga,
A job is coming to some people.
na kuna mlango unafunguka kwa watu fulani.
That job will make noise.
Hiyo kazi itapiga kelele,
It will amaze a lot of people.
itashangaza watu wengi.
Lift up your two hands.
Inua tu mikono yako miwili.
Some people are here.
Watu ambao wako hapa,
God is blessing them with something that will make noise.
Mungu atakubariki na kitu ambacho kitapiga kelele wakati huu kwa jina la Yesu.
And right now, the Spirit of God is touching them.
Unaguswa na roho
Those who are receiving something that will make noise, that make noise.
ambao wanapokea kitu ambacho kitapiga kelele.
Holy Spirit is touching them.
Roho anawaguza sasa, anawaguza kufanikiwa, baraka ya mali, biashara, pesa,
Blessing, prosperity, riches, business, money, an anointing that make noise.
mpako unaofanya kelele.
Yes.
Yes, ndio.
Yes. Right now, they are receiving.
Saa hizi unapokea, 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 unapokea.
They are receiving. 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 Holy Ghost. They are receiving.
You are receiving.
Holy Ghost. They are receiving.
Unapokea Roho wa Bwana.
Bring them forward. Touch them.
Waguse, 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 waguse.
Touch them. Touch them. Touch them. They are receiving something that make noise, that make sound.
Wanapokea kitu ambacho kitapiga kelele, ambacho kinapiga sasa, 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 sasa.
Now, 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 now. You are also part. You are also among.
Wewe sasa unapokea, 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 unapokea Roho.
Receive, receive, receive. Holy Ghost. Now, the Spirit of God is touching them.
Nao Roho wa Bwana anawagusa, anawagusa sasa, anawagusa sasa, anawagusa sasa, anawagusa sasa, wanaosikia sasa.
It's touching those people. It's touching those people. It's touching those people. They can never stand to their feet. Holy Ghost is touching them. Holy Spirit is touching them.
Roho wa Bwana anawagusa sasa.
Right now, men and women in this
Kwa sasa watu wanaume kwa wanawake Katika huu mahali huko wanakuachilia baraka itapiga kelele.
They are going to receive a blessing. That blessing will make noise. That blessing will make noise.
Hiyo baraka itapiga kelele.
That blessing will make noise.
Hiyo baraka itapiga kelele.
Holy Spirit, Holy Ghost, those people and their hands have been lifted up.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, hawa watu wacha mikono ikainuliwa, waguse, waguse sasa, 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 mahali pote katika huu mjengo naona, naona, naona kumwagiwa kwa neema ambayo ni neema ambayo ni ya kufanikiwa katika jina la Yesu.
Touch them. Touch them. Now. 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 All over this place. All over this room. All over this room. I see an outpouring, an outpouring, outpouring of grace, outpouring of anointing, outpouring of prosperity. In the name of Jesus. The Lord is saying, no more struggles.
Bwana anasema no, hakuna kung'eng'ana, hakuna kung'eng'ana, hakuna umaskini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
No more struggles. No more poverty. In the name of Jesus. In the name of Jesus. No more disappointment.
Hakuna tena
There are some three people standing here.
kuna watu wako hapa
They are facing a lot of disappointment.
wamekuwa wanafiki mambo yao haifanyiki.
The Lord is saying it is over.
Bwana anasema leo imeisha, imeisha, imeisha.
It is over. It is over. Holy Ghost, those people, touch them.
Roho wa Bwana, hao watu waguse, waguse, waguse.
Touch them. Touch them. And turn the situation around.
Roho wa Bwana waguse, waguse.
Touch them. Touch them. Disappointment.
Disappointment.
Three people.
Roho wa watu, Roho wa Bwana waguse.
Holy Ghost. Now. Now.
Sasa, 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 sasa.
Now. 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 You have cried a lot.
Umelia sana.
Even somebody standing here, even tonight, the person cried before coming to the church.
Kuna mtu leo hii, kuna mtu alilia leo kabla ya kuja kanisani.
The Spirit of God is saying,
Roho wa Bwana anasema nimemaliza yote, nimemaliza shida zako zote, nimemaliza zote.
I have ended all your problems. All your problems. You are not going to shed tears again. You are not going to shed tears again.
Hautalia tena, hautalia tena.
Holy Ghost, that person.
Roho wa Bwana, huyo mtu atamgusa huyo mtu, mguse huyo mtu, mguse huyo mtu,
Touch that person. Touch that person. The person cried tonight before coming to church. Touch that person.
mguse sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 I see an outpouring of the Holy Ghost.
Naona kumwagiwa kwa Roho, kumwagiwa kwa upako.
Outpouring of the anointing. The Lord is saying, some of the people standing here,
Bwana anasema pia watu ambao wamesimama hapa, ambao wamekuwa hapa, watabeba jina yangu kumahali, watabeba jina langu mahali, watafanya miujiza, watafanya ishara na miujiza katika jina, watafanya ishara na miujiza.
I have chosen them for myself. They will carry my name to places. They will carry my name to places. They will do signs and wonders. They will do signs and wonders. Why preaching the word? They will do signs and wonders. I see men and women.
Naona wanaume kwa wanawake, wanaume kwa wanawake.
Men and women. Holy Ghost, touch them and bring them forward.
Roho wa Bwana waguse, waguse Bwana, waguse, waguse, waguse Bwana katika jina la Yesu.
Touch them. Touch them and bring them forward. In the name of Jesus. They will carry my name to places.
Wanabeba jina langu mahali, wataponya wagonjwa.
They will heal the sick. Ay, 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 ay.
Ya.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, Lord. Aha. The hand of God is upon you.
Hey. Mkono wa Bwana uko mahali.
The hand of God is upon you.
Mkono wa Bwana uko mahali.
The hand of God is upon you.
Mkono wa Bwana uko mahali hapa kukupeleka mahali, kukuinua mahali,
To move you to preach. To use you to heal. To use you to touch lives. In the name of Jesus.
kukutumia kugusa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive the anointing.
Pokea hiyo neema, pokea upako, pokea Roho wa Bwana,
Receive the Holy Ghost. Receive power.
pokea Roho wa Bwana,
Receive power.
pokea nguvu, pokea nguvu.
Receive the anointing. Yes, there's anointing.
Kuna upako,
You will see people shivering.
kuna watu wanatetemeka, kuna watu ambao wanalia.
You will see people sharing tears.
The love of God has entered into their hearts.
Upendo wa Mungu imeingia kwenye moyo wao, ni upako.
It is the anointing. Some of them are going to shed tears.
Wengine wataanza kulia hapa, ni upako, ni upako.
It is the anointing. It is the anointing. Holy Spirit is saying,
Roho wa Bwana anasema
I am pouring my spirit of love
ninamwaga roho wangu wa upendo katika mioyo yao,
into their hearts so that they will have compassion for souls
ya kwamba watakuwa na nafasi ya kuwahurumia, ya kufikia mioyo inapotea.
that are perishing. So that they will have compassion for souls
Watakuwa na hali ya kutamani kusikia wale ambao wamepotea, katika jina la Yesu.
that are perishing. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive.
Pokea.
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 That oil.
Hiyo mafuta.
That anointing.
Pokea mafuta.
Oh, they are sharing tears.
Oh, ambao wanalia ni anointing.
It's the anointing. They are sharing tears.
Ambao wanalia ni upako.
It is the anointing. It is the anointing.
Ni upako.
And very soon, some of them are going to scream.
Na hivi karibuni wengine wataanza kupiga nduru.
Some of them are going to scream.
Wataanza kupiga nduru.
It is the anointing.
Ni upako.
It is the anointing.
Ni upako.
The Lord is saying,
Na Mungu anasema
I have inspired them
nimewautia mafuta na roho wa ya kwamba watakuwa na upendo kwa mioyo ambayo inapotea.
with the spirit of love, so that they will also have love and compassion for souls that are perishing. Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho.
Now, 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 it is flowing.
Na sasa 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 inaanza sasa inatembea upa sasa.
Now, it is flowing. Now, it is flowing.
Holy Spirit. Shakara baganda la mazeke terere anda. Makata ganda la mazete le kosa ganda la mama. Kosa ganda la mama mama yanda. Kosa ganda la mama mama. Oh, rimashanta la baganda la mazeke anda. Oh, yanta la baganda la mama. Kosa la baganda la mazeke anda. Oh, yanta la baganda la mama mama. Kosanda la baganda le bozeke tere. Marienda la baganda.
The house is full of power.
Kuna nguvu.
The house is full of anointing.
Kuna nyumba ambayo imejawa na nguvu.
Lift up your two hands.
Chukua tu mikono yako juu.
I see spiritual marriage.
Naona ndoa ambazo ni za kiroho.
Some of you standing here, they have been married spiritually.
Watu wengine ambao wamesimama hapa wameolewa kiroho.
And the devil is saying they will never allow them to get married physically.
Na Biblia inasema ya kwamba hawatawahi pata kuendelea na nguvu za Bwana.
But the power of God is setting them free.
Na Mungu anawaweka anawaweka huru.
Is setting them free. Is setting them free.
Anawaweka huru.
The power of God is setting them free.
Nguvu za Bwana inakuweka huru.
Setting them free from that bondage, from that slavery.
Inakuweka huru kutoka kwa hiyo minyororo, kutokana na hiyo minyororo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Thank you Jesus.
Thank you.
Asante.
God is brother for me. Come. Look at him. Sharing tears. I see strong anointing upon your life.
Naona nguvu za Bwana juu yako.
You are a great servant of God.
Wewe ni mtu mkubwa kwa Mungu.
You preach the word of God.
Utahubiri neno la Mungu
And many people will come to know Jesus.
na watu wengi watamjua Mungu.
By doing this,
Na kwa hivyo
you see signs and wonders in your hands.
utaona ishara na miujiza.
Miracles will happen.
Miujiza itafanyika.
You will heal a lot of sick people.
Utaponya watu wengi wagonjwa.
You will raise dead people.
Utafufua hata waliokufa.
Oh, come.
Yes. Kuja.
Come.
Kosa kandelele kosa ganda kosa ganda.
Lay him. Power.
Nguvu.
Anointing.
Upako.
A servant of God.
Ni mtumishi wa Mungu.
Anointed man of God.
Wewe ni mtiliwa mafuta wa Mungu.
And with this anointing, the It will transform your life.
Na hii mafuta Itakubadilisha.
The Lord is telling me to tell you that you are the light for your family.
Mungu anatuambia wewe ni wewe mwangaza wa familia.
Your family is so poor.
Biashara, familia yako ni maskini, na leo hii Mungu amepata, na leo hii nimepata, nimeinua Mwokozi, mtu
And the Lord is saying, I have found and I have raised a savior, someone that I have anointed, and through him,
ambaye nimetilia mafuta, na kupitia yeye familia yake itabadilishwa, familia itafanikiwa, familia itafanikiwa.
his family will be transformed. The family will prosper. The family will fulfill destiny. You are a light.
Wewe ni mwangaza, wewe ndiye mwangaza kwa familia yako.
You are the light for your family. You are the one with the mandate to deliver your family from bondage.
Wewe hapa ni wewe uko nayo ya kuwatoa kutoka kwa, ya kutoatoa katika umaskini, ya kuwatoa katika kung'eng'ana, katika jina la Yesu.
Bondage of poverty, bondage of struggles. In the name of Jesus. Oh God.
Oh Jesus.
Yes, Lord.
Yes Bwana.
Receive the anointing.
Pokea.
Take.
Pokea neema.
Take.
Pokea.
I release.
Pokea.
See how he is sharing tears.
Pokea. Pokea. Pokea.
It is the anointing.
Pokea.
Something natural is coming out, and something supernatural from the Holy Ghost
Kitu ambacho kinafanyika, kitu ambacho ni cha kimwili kinatoka na kitu cha roho kinaingia.
is replaced. Is replaced.
Kuna kitu kinareplaciwa ndani yako.
Yeah. Oh.
Yes. Ah, shakala baganda baba zeke.
Grace.
Pokea neema.
Power.
Oh, nguvu.
Labor.
Shanda katobose.
Labor.
Oh, salabagande.
Those who used to tease you, those who used to laugh at you,
Wale ambao walikucheka
a year by now,
mwaka ambao umepita, watakuona,
they will see you and they will bow their heads in shame.
watainamisha vichwa katika jina la Yesu.
The Holy Spirit is saying there is joy
Roho anasema kuna furaha asubuhi.
in the morning. Oh, child of God,
Oh, mtumishi wa Bwana, usitalie tena, kuna furaha.
cry no more. There's joy. Oh.
Oh,
Labor.
oh, santala bagandere bosakata.
The Lord is saying, I have loved you. That's the reason why I have chosen you out of darkness to my marvelous light.
Mungu anasema nimekupenda na nimekuchagua. Nimeamua kukuleta kwa mwangaza na nimeamrisha upendo kwako.
And I have ordained a lamp for you. Ah. Libodo. Likapa. Follow your pastor.
Fuata mtumishi wako,
Obey his instructions.
we mtii,
Be in the house of God all the time and serve him.
kuwa katika nyumba ya Mungu wakati wote, kile ambacho amesema kwako
Whatever he says to you, obey and follow.
fuata na utii,
And the Lord God
na Mungu
will manifest his glory to you.
atafanya kazi ndani yako.
You have seen vision
Naona maono
that you are taking care of a lot of sheep.
ati unalisha kondoo wengi.
It's a calling.
Ni mwito,
Calling.
ni mwito, ni mwito, ni mwito, ni mwito.
Calling. Calling. Jesus.
Oh, shanta la bagande. Oh, sarakaka la bagande lere bosaganda. Oh, Jesus. Oh, saragando kosekete lere bosaganda. Kata la bazeke tokosi. Arakosa ganda la mama mama mama. Kosekete. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Kusaganda. Kusakata. Ah.
Come. God will bless you with wealth.
Mungu anakubariki na mali.
Wealth.
Mali.
Of the church.
Ni kwa sababu ya kanisa.
My brother, come.
Ndugu yangu kuja.
Come.
Kuja.
God is going to bless you people with wealth.
Mungu atawabariki na mali.
And it is because of the church.
Na ni kwa sababu ya kanisa.
Obey the instructions.
Oh,
When it is well with you, never turn your back at the church.
itakuwa bora na wewe. Au usibadilishe nia yako kwa kanisa.
Never forget the church.
Usisahau hii kanisa.
The reason why God is going to bless you with wealth is because of the church.
Sababu ya Mungu kukubariki ni kwa sababu ya kanisa.
The Lord is saying, I have seen the trouble of the church.
Na Mungu anasema nimeona mateso ya kanisa, ya kwamba kanisa limeteseka.
How the church is troubling. And I have to ordain some people with wealth.
Na ni lazima nimwagilie watu mafuta ya mali ili kukakuwa na mali watafanya kusponsor kanisa.
So that with their wealth, they will sponsor the church. The Holy Spirit is saying, let this church be your heartbeat.
Roho wa Bwana anasema wacha hii kanisa ikakuwa ndio moyo, yani kitu cha kwanza, na Mungu atakubariki.
I will bless you. Bless you.
God bless.
Three of you receive that oil, that anointing.
Pokea. Pokea hiyo mafuta. Hiyo mafuta sasa.
Now, three of you receive.
Pokea. Receive.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Oh, Jesus. Daddy, come. I see you signing a contract.
Naona ukisign contract.
Big contract. Big contract.
Contract kubwa.
Never forget the church.
Usisahau kanisa.
Receive.
Pokea.
Leave it.
Pokea. Pokea.
Come for the anointing. Come. Oh. Stand up. Stand up. Tell him to stand up. You have desired the anointing upon my life as you are interpreting. You will never be denied. You will never be denied. Lift your hand. Look at me. Shout, I received the anointing. Shout, I received the anointing.
I receive that.
Leave it. The Lord is telling me to touch you for prosperity. Leave it.
You will never be disappointed again, okay? You are favored. Oh. You are favored. The Lord is saying, I have favored you. Leave it. Thank you, Jesus. Lady, come. No, you turn your back at you. The one with the fair lady. The small lady. No, the fair lady. Yes. Who is your mother? Who is your mother? Pray for her. I see you holding a scholarship to UK. You have your degree and your master's degree in UK. Pray, learn. Woman, pay tithe for her. Pay tithe for her. Find a seed and come and give it to your father. Scholarship is coming. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Lord. I bless you. May the power of God bless you. Bless you. Oh. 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 In the name of Jesus. The Lord is saying, I have planted a seed of prosperity for this family. They will prosper. You are blessed. My sister, come. You are blessed. Your husband is blessed. Your children are blessed. Take! Put your hands together for Jesus. I see the Lord taking you and your husband out from this country to foreign country. Oh! Live it. Receive that blessing. Receive that oil. Receive that anointing. Receive that impartation. Take it in the name of Jesus. Put your hands together for Jesus.
Mungu asante.
Daddy, you not cry anymore. You not cry again.
Hautalia tena, mtumishi wa Mungu.
Sometimes you ask yourself questions that, am I called?
Wakati mwingine unajiuliza maswali, yaani nimeitwa kweli?
Holy Spirit is telling me to tell you that believe in yourself that
Roho wa Bwana amesema jiamini, amekuita.
He has called you. Holy Spirit telling me to tell you that don't look down upon yourself.
Roho anasema usikuwe na tashwishi, muamini na ujiamini ya kwamba umeitwa.
Believe in and believe yourself that you are also called. You will travel to nations.
Utatembea katika mataifa.
By 5 years to come, I see people building you
Kwa miaka 5 inayokuja, naona watu wakikujengea
houses, not a house.
manyumba, sio nyumba.
And Holy Spirit is saying, from today's going, I have sharpened your prophetic grace upon your life.
Roho wa Bwana anasema kuanzia leo kuendelea, nimenoa neema ya unabii katika maisha yao.
Daddy, move to me.
Kuja, kuja.
Come to me. Daddy, come. Come.
Just
Come. Receive the anointing.
pokea.
Come. Touch my shoe. Touch your hand.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Thank you.
Lift daddy up for me.
Thank you, Father.
And let the Holy Spirit finish with you.
Jesus. Thank you, Lord.
Holy Spirit is telling me to tell you that you have sown a seed and you are going to reap it. You are going to harvest them. Time of harvest is now. Of harvest is now. You are going to be drunk with the anointing. You are going to be drunk with the anointing. Prophetic grace and healing to solve people's problems. Oh. And if you don't take care, you can sleep for more than 30 minutes. Oh!
Rika.
Oh. Yes. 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 In the name of Jesus.
Now, sleep under the anointing of the Holy Ghost.
Thank you, Holy Spirit.
Leave him. Leave him. Sleep.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God.
Just protect him.
Thank you, Holy Spirit of God.
He will sleep.
Thank you, Holy Spirit of God.
He will sleep.
Thank you, Holy Spirit of God.
Guide him.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God.
Go in Jesus.
Thank you, Holy Spirit of God.
He will sleep. Thank you, Jesus. Sleep and receive visions and mysteries in Jesus' name. Amen. Church, put your hands together for Jesus. If you are here and you are sick in any part of your body, lift up your one hand. You are sick in any part of your body. Maybe you are sick. I am not a healer, but Jesus is the healer. He will heal you right now. Come forward. Come and stand here. And I want usher to stand at their back. You are sick in any part of your body. Come and join the queue. Join the queue. That's where you are hurt.
Gusa mahali ambapo unasikia unaumia.
Put your hands on where you feel the pain.
Mahali unasikia unaumia, weka mkono wako pale.
More than my mouth can testify. More than my mind can comprehend. I see the wonders of your grace. I'm so sure that this is not the end. I say more than my mouth can testify. Oh, more than my mind can comprehend. I see the wonders of your grace. Oh, I'm so sure that this is Song, you are receiving your healing and you are receiving your miracle.
Na nyimbo wimbo mwingine, na kwa huu wimbo utapokea uponyaji.
In the name of Jesus. I am the Lord, thy healer thee. I am the Lord, your healer. You sent your word and healed my disease. Ooh, I am the Lord, I am the Lord,
your healer.
You sent your word,
You sent your word and healed my disease.
ooh, Ooh,
You are the Lord,
you are the Lord,
my healer.
I am the Lord.
I am the Lord that healeth thee. I am the Lord,
I am the Lord, I am the Lord.
your healer.
You sent your word,
You sent your word
you sent your word
that healed my disease.
Yeah.
I am the Lord, your healer.
You sent your word,
You sent your word to heal my disease. You are the Lord,
You are the Lord,
my healer.
You sent your word,
You sent your word and healed my disease.
you sent your word. I am the Lord,
I am the Lord,
I am the Lord, I am the Lord.
your healer.
You sent your word,
You sent your word
yeah.
to heal my disease.
My disease.
You are the Lord,
You are the Lord, you are the Lord.
my healer.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho wa Bwana.
Thank you, Holy Spirit, for healing your children.
Kuza watoto wako.
You devil behind
Wewe Bwana,
this predicament,
hai mashida
you don't come to you in my name.
isirudi tena.
But I come to you in the powerful and miraculous name of Jesus.
Ninakuja kwako kwa jina la Yesu,
The name that is above every other name.
jina ambalo liko juu ya majina yote.
Satan,
Shetani, hawa ni watoto wa Mungu, hawa ambao umeshika mateka.
these are the children of God that you have held them in captives. Today, you have no power over them again.
Leo hii hauna nguvu juu yao.
Bind you and I cast you out from their lives.
Ninakufunga, ninakutoa katika maisha yao.
Stomach ulcer,
Kila vidonda vya tumbo,
kidney failure, kidney failure,
kidney ambazo zimekosa kufanya kazi, hata liver ambayo imeshindwa kufanya kazi, arthritis,
liver failure, arthritis, madness,
hali ya kuruka kichwa, kuumwa na kichwa, leukemia, ugonjwa wa damu, mashida ya macho, magonjwa ya ngozi,
headache, glaucoma, eye problem, skin disease, body pain,
uchungu kwenye mwili, uchungu kwenye mgongo, uchungu kwenye kiuno, uchungu kwenye tumbo,
back pain, waist pain, stomach pain, dumb and deaf spirits.
Maroho ya kufunganisha
In the name of Jesus, I cast you out.
katika jina la Yesu na kutoa sasa
Heart attack.
Na magonjwa ya
In the name of Jesus, loose the children of God.
katika jina la Yesu, achilia watu wa Bwana, Toka sasa,
Come out. Loose them.
Achilia,
Allow the children of God
achilia watoto wa Mungu Wakaendelea katika Tunaweka huru
to find liberty. Set them free. In Allow them to serve God
ili wakaweza kumtumikia Mungu katika vizuri.
very well. Yes.
Yes.
Every sickness fighting against your life
Kila magonjwa ambayo inapigana na wewe, ambayo inaishi ndani yako, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa.
is leaving you right now. It is coming out. Every sickness is coming out. Every disease is coming out.
Kila magonjwa inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa, katika jina la Yesu.
Every sickness is coming out. Every disease is coming out. They are coming out. They are coming out. In the name of Jesus. Every sickness, every disease, every pain, they are coming out.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila magonjwa, kila uchungu ikatoka sasa, ikatoka, toka, toka sasa, toka, wachilia watu wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. They are coming out. Out. Satan out. Devil out. Loose the children of God. In the mighty name of Jesus. I declare you healed.
Ninakukiri na kuamuru wewe umepona, wewe umepona
I declare you healed. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Don't go.
Usiende,
Don't go.
usiende.
I want you to check yourself, examine yourself.
Ninataka wewe ujichukue.
If whether the pain, that sickness is still there or not.
Nataka ujiangalie, usikie kama ule ugonjwa umeenda ama kile ambacho ungefanya kifanye sasa, kile ambacho ungefanya kifanye sasa.
Check it. Do whatever you couldn't do before. Do whatever you couldn't do before. Maybe when you were coming to church, you were feeling pain.
Kama wakati ulikuwa unakuja kanisani ulikuwa unasikia ulikuja na ugonjwa,
You came here with sickness. But right now after the prayer, just check it whether that sickness is still there or not.
na sasa tumeomba, nataka uangalie kama unahisi uchungu.
I want you to check.
Nataka uangalie.
Check.
Take.
Check.
Angalia, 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 angalia.
Check. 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 Maybe you couldn't bend down.
Kama ungeinama, inama.
Bend down. Whatever you couldn't do.
Kile ambacho ungefanya, kama ungeona vizuri, tafuta kitu cha kuhesabu katika jina la Yesu, katika nguvu za Bwana.
Maybe you couldn't see well. Find something to count. In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. Yes, Lord.
In the name of Jesus, umepona na uko huru.
You are healed and you are free. Right now, if you see yourself healed,
Hivi kama unajiona umepona, inua mkono wako.
let me see your one hand. You are standing here and you see that you are healed.
Unasimama hapa na unasema nimepona.
You see that you are healed.
Unasema umepona.
Let me see your hand.
Wacha nione mkono wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho wa Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho wa Bwana.
I am going to take a testimony for maybe 10 minutes.
Ninachukua ushuhuda. Ninachukua ushuhuda kwa dakika 10.
Okay, what is your problem? What was the problem?
Shida yako ilikuwa gani?
What was the problem?
Ulikuwa na shida gani?
Pressure.
Alikuwa na she had high blood pressure.
Have you been in the hospital?
Umeenda kwa hospitali?
For how long are you suffering from this?
2 years.
2 years. So now, how do you feel?
Unajihisi aje?
Niko free. Nilikuwa naumwa na kichwa sana.
She was having headache.
So you were having serious headache, but now for 2 years, but now you don't feel the pain again.
It's gone. Oh, it's uchungu tena.
You don't feel the pain again. Just shake your head.
Tingiza kichwa.
Shake it hard.
Tingiza kichwa zaidi kwa nguvu.
You don't feel it again.
Au is tena.
You don't feel it again.
Yes.
Church, put your hands together for Jesus.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
God bless you. You are here.
Mungu akubariki, umepona.
Madam.
I am standing on the behalf of my mother.
Okay, you are standing on behalf of your mother.
Alikuwa
What is the problem?
The problem is it is not understandable. She has been in hospital, in several hospitals. They have been checked her, but they have not seen any disease. But sometimes she go mad. Sometimes she start becoming thin and thinner. She don't eat. Yes.
May the Spirit of God arrest that spirit of madness.
Wacha Roho wa Bwana akaishika mateka hiyo roho ya kuruka kichwa.
I command the power of God to touch her wherever she is
Anaachilia nguvu za Bwana akaguzwa mahali aliko
and And with the authority of the Most High God,
Na kwa nguvu za Bwana zilizo juu sana.
in the name of Jesus, I command that madness
In the name, katika jina la Yesu. Na amrisha huo kuruka kichwa kutoka sasa, kutoka kwa mama yako.
to be cast out from your mother. I declare her healed in the name of Jesus.
Na nakiri ya kwamba yeye amepona katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
You will come here with a testimony.
Utakuja hapa na ushuhuda.
Nilikuwa naumwa na mguu kwa muda mwaka mmoja.
Oh, she was having a pain on her leg
Okay, for how long?
kwa muda kwa mwaka mmoja.
One year.
1 year. So you couldn't do what?
Nisingetembea, nilikuwa nakitembea na kanda mguu.
So when she walks, she feels numbness.
Okay. So now, just walk. Walk from here to here.
Tembea.
Walk. Stretch your legs.
Nyosha miguu.
Do you feel any pain? You don't feel any pain.
Hahisi uchungu kwa mwaka mmoja.
For 1 year. Have you been taking medicine? But now you don't feel it again.
Na sasa usikii
Said, put your hands together for Jesus.
Pea Mungu shangwe na vigelegele.
God bless you, my sister.
Mungu akubariki sana.
God bless you. It's permanent. Yes, my brother.
Okay, I had a pain in my ankle, but now I definitely it is already healed.
Okay. Please, let's keep quiet. Yes, talk.
I had a pain in my ankle, but now I don't feel any pain anymore.
For how long?
It had been for a long time.
For a long time.
That is one. And I was standing on behalf of my family because my father last year got ill. And before my father, my mom used to be ill. But my mom believed very fast and she got healed. But now my father began and became ill, and she had been collapsing. But I'm happy today because I believe whenever he is on the altar of God, he's already healed.
The hand of God is upon your father, and I declare him healed in the name of Jesus.
Nakiri mkono wa Mungu kwenye baba yako katika hausikii uchungu tena.
Amen. So you don't feel the pain again, no? Just put your hands together for Jesus. It's permanent.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
My dear sister,
Problem is ulcers.
also.
Yes.
Ulcers.
Yes.
I was supposed to go to Kenyatta tomorrow for endoscopy, but now I will not go.
So how long have you been in this condition?
1 year.
1 year. So you have been taking medications and other things. But so now check. Yes.
Hata sometimes nakuwa na pain, like naenda hospitali naekwa dawa.
So at times she has this pain that she has to go to the hospital to be given drips.
Yeah. So now do you feel the pain again?
No.
You don't feel anything. Touch your stomach very well. Press it up. You don't feel anything.
Yeah.
You don't feel anything. Shout, thank you, Jesus.
Shukuru Mungu.
God bless you for the touch. My sister
I have stomach problem. Yeah, I feel like something is yeah, it's moving here.
is moving.
And I have some here, lower here.
Yeah.
I feel the pain.
But now,
But I have, doctor says I have infection, but I believe it has gone.
infection. Then for how long have you been in this condition?
Almost 2 years.
For almost 2 years. But now, do you feel the pain again?
No.
You don't feel any movement in your stomach. And you don't feel any pain here too. Is it true?
Yeah.
Press it hard.
I don't feel anything.
You don't feel. Check, put your hands together for Jesus.
Makofi mazuri.
Yes, Daddy.
Yeah, mine also is a stomach pain that has been there for close to 15 years.
Okay. 15 years.
Yeah, I have been surviving the painkillers, but once we have prayed, I feel it is gone.
You feel it is gone.
I am whole.
So press it hard.
I can't feel it.
You don't feel it at all. You don't feel it at all. Check, put your hands together for Jesus.
Piga shangwe na vigelegele.
Stomach pain for 15 years.
Mungu awabariki.
Now Jesus has healed him, it is gone.
Mungu akakuponye.
Glory be to God. Hallelujah.
This morning I developed some back pains, very severe.
Back pain. Very severe.
Even as I was coming to the
Even when you were coming to the church,
Yeah, it was a bit severe and I could not even walk properly. But once we have prayed, I feel like
you can now bend down.
I can
How long are you suffering?
Okay, basically I've had a problem with some pains in my head, also body pains generally. But today I believe God has healed me.
So my question is, how long?
For many years, like 10 years.
For many years.
Yeah.
For many years.
Yes.
Then now you can bend down.
Yes, I can.
You don't feel any pain.
I don't feel.
So put your hands together for Jesus.
Huyu Mungu kwa makofi mazuri.
You are free.
Uko huru.
Amen. Yes.
Praise God.
Hallelujah.
Niko hapa kwa niaba ya ndugu yangu.
Oh, he's here on behalf of the brother.
Okay.
Alipata accident last month na akapewa Kenyatta. Ako out of senses. Hata kutembea ni shida, so nimesimama kwa niaba yake.
So the brother got involved into an accident and now he is kind of paralyzed. He's in the hospital, Kenyatta Hospital.
Okay. In the hospital.
Yeah.
I declare him healed. He will not die. In the name of Jesus, the power that resurrected Jesus Christ from the dead, let the same anointing, let the same power also bring him back to life in Jesus' name. Amen.
Katika jina la Yesu.
God bless you. You come here with a testimony. Hallelujah.
Nilikuwa na shida ya kifua.
Please, let's keep quiet. You have not closed.
Nilikuwa na shida ya kifua, nilikuwa nasikia kifua changu kama kimekaliwa na uzito fulani, lakini tangia nilipoingia hapa nikaombewa, nasikia ni kama kuna kitu kimeondolewa, nasikia ikiwa nyepesi kwa kupumua.
So she said when she was coming, she had this like congestion, chest congestion.
Yes.
But as you were praying, she felt like something had lifted off.
When she was coming to church, she was experiencing that pain, that feeling.
Yes.
But while the prayer, yeah, for some time, but while the prayer was going on, 3 to 5 years.
It has been for some time. 3 to 5 years. Yes.
So while the prayer was going on, she felt that something has gone out from her.
Yes.
Wonderful. So are you free? You are free. You are now free. So are you happy? You are happy that Jesus has healed you. Shout, thank you, Jesus.
Asante kwa Bwana.
Amen. Mother,
She said she has been experiencing this kind of legs and feet. She has this numbness, like total numbness, for like 4 years.
for 4 years. So now, after the prayer,
She's feeling.
you are free from your head to your toe. You don't feel any pain. You feel nothing. Are you sure? Are you sure? I want you to jump. Just jump. Jump. You don't feel anything. Are you sure? Shout, thank you, Jesus.
Sema asante kwa Bwana.
Put that
I'm standing on behalf of my wife.
Your wife.
Yeah,
Where is she?
she was diagnosed with multiple sclerosis, and she has been suffering for more than 8 years. And I believe that God is
What kind of sickness is it?
It's called multiple sclerosis.
Many, I'm not, just break it into pieces.
You break it.
Break it because we are
Okay.
What happens to the
not medical doctors here. So we can never explain their things.
what happens?
Okay. The
What is the experience?
Okay. She has been going through a lot of pain for many years.
Pain for many.
Yeah, a lot of pain all over her body.
Okay.
And recently she has been diagnosed with that now. Doctors are saying it's that disease. Yeah.
I declare her healed. I command every pain, every disease of the devil right now to come out, disappear from her body, from her soul, and from her spirit. In the name of Jesus Christ. I empower you with the anointing of God.
As you go home and you touch them, may your wife be healed. In Jesus' name. Amen. When you go home, place your hand on her and declare over her that woman, my wife, you will not die. And I declare to you that you are healed. Okay? That is all. You come here with your testimony next week. You come to church with your wife. Okay? God bless you.
Ya, nasimama kwa ajili ya nyumba yangu, familia, bado magonjwa, hata wenye wako hapa. Huyu msichana mdogo amekuwa na shida ya tumbo, mkubwa wake bado alikuwa anasema amekuwa na shida.
Okay, so she's saying she's standing on behalf of the family. The family has been experiencing this series of sickness, from stomach pains to paralysis to
The husband. So where is the husband? Where is he? That's one. Just go and bring the husband to the pastor for him to pray for him. Okay. Father, in the name of Jesus, I pray for my mother, for the entire family. The salvation that God has given to your daughter, let the same salvation, my God, also benefit the whole family. Salvation of healing, salvation of miracle. Let them experience the same thing. In the name of Jesus, I declare, none of them will die. In the mighty name of Jesus, I declare your husband healed. I declare everybody suffering from paralysis and other things healed in the name of Jesus. Amen. God bless you. Okay. Father, in the name of Jesus, touch your daughter. Heal your daughter. In the mighty name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. Any demon fighting and tormenting your life and your destiny, I cast them out. I command your liberty to come. In the mighty name of Jesus. I declare you free from their domain. They have no power and they have no influence over your life again. I declare you free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu.
Amen.
Uko huru.
Church, I want you to put your hands